Umeme huo. Sasa tunasema hayo.
Niseme tu kwamba hongereni, na maji haya nitahakikisha nitamleta injinia wa maji ili ikiwezekana na yeye atie nguvu yake hapa ili eneo letu hili liweze kupata mfumo wa maji, watu mmoja mmoja waweze kunufaika. Lakini kipekee niseme tu kwamba nataka tu nikupongeze wewe kaka yetu, umethubutu. Ungeweza kwenda kujenga Dar es Salaam, ungeweza kwenda kuwekeza maeneo mengine ambayo wewe unataka, lakini umeguswa uje Kalitu. Lakini pia nataka nikwambie kwamba kama serikali niko tayari kuwa bega kwa bega na nyinyi na wewe pia. Niseme sasa hii ni sehemu tu, lakini niliambiwa pia mmeanzisha lunch. Nataka niongozane na nyinyi sasa nikashuhudie.
Sasa kwa sababu ni mzaliwa wa kijiji hiki, kuanzia baba yangu na mimi mwenyewe, babu alikuwa mhamiaji, alitoka huko mbali Ukumbi akaja hapa. Sasa tayari nimeona nirudi nyumbani kwa maana ya kuwekeza, pamoja na kwamba huko niliko nina mji wa kuishi, lakini msahau kwao wanakuwa mtumwa. Sasa baada ya kufika hapa nimekuta kweli wananchi walioko hapa wana shida fulani nyingi nyingi tu, barabara sio nzuri sana, maji wanapata tabu na nini. Nikaona kitu cha muhimu cha kwanza nichimbe kisima ambacho mimi tawahudumia wananchi wote hawa bure bila malipo. Wanakuja wafungue tu mabomba waende kutumia bure kabisa, hakuna lipisho. Na baada ya kuona wananchi wanapata shida kupita kwenye yale mavifusi ambayo yalikuwa yamewekwa hayakusambazwa, nikaona nitumie gharama pia, kwa sababu hata gari yangu ilikuwa inapata shida kupita huko. Kwa hiyo nikaamua tafute watu tusawazishe kile kifusi ili magari yapita wananchi na huduma kama mabasi na yapite bila shida. Na lengo kubwa ni kuona familia yangu kubwa iko huko, ni vizuri basi wakaishi kwa amani. Kisima kimegharimu milioni 6 kama laki 7 hivi, kuchimba na kukinunulia mashine za kupampu pamoja na nini tenki litakaloweza kusukuma milioni 6 na laki 7. Bado hiyo uwekezaji wa hiyo ufugaji wa mifugo kama lanchi, na tegemea, naona wananchi walio wengi huku hawapati maziwa yaliyo sahihi. Kwa hiyo nitaingiza ng'ombe wa kisasa ili wananchi tunaoishi nao wajaribu kupata ile huduma ya lishe bora kwa gharama nafuu sana, na hususa watoto na wazee. Kwa kweli kupiga mahesabu nimetumia kama milioni 73 mpaka sasa katika mzunguko wa hiyo. Ni vitu vingi nimeingiza huko, karibu milioni 73. Maana nimeleta guta kwa ajili ya wananchi wa, nimeingiza bajaji kwa ajili ya wananchi wa huduma za kawaida za kusafiri kwa bei nafuu ziwe rahisi kwao, guta wa mizigo yao ibebwe kwa urahisi.
Kwa majina naitwa Baltazari Agustino Masunga na ni mwenyekiti wa kijiji cha Itunda. Kwanza shukrani sana kwa familia ya Mpiwa kwa kweli ilivyotushika mkono katika kijiji hiki. Kisima hiki takribani nafikiri kina uwezo wa kuhudumia kaya kama 50 kwenye eneo langu la karibu karibu hapa, lakini pia kina uwezo wa kuhudumia zaidi ya kaya 50. Lakini matarajio yangu jinsi tulivyokaa na familia wakanieleza kwamba matarajio ni orodheshe kaya 50 zianze kupata huduma.